Nyonga, nyonga yeye kwanza.
Eh?
Nyonga, nyonga yeye kijana.
Yaani
Nyonga, nyonga, hata kinyoria nyorie. Hata peana hata yeye.
Nini wewe? Unacheza na sisi? Unacheza na sisi?
Eh? Eh?
Unacheza na Wakurunga wewe? Eh? Unacheza na Wakurunga? Unacheza na Wakurunga? Eh?
Eh?
Unacheza na Wakurunga eh?
Eh?
Unacheza na Wakurunga?
Nyonga yeye.
Eh? Unacheza na Wakurunga?
Hi guys, hi guys. Thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official na kama kawa kama dawa, niko salama, naendelea kumshukuru Mungu. So guys, thank you so much for the love and support ile yenye mnaendelea kutuonyesha hapa online. Mimi naendelea ku appreciate sana, na niliwaambia nikienda in case niende field nitawaletea uhondo huko, but sijakuwa field. Nimekuwa busy busy, mkiona sionekani pale mnajua niko busy kidogo, ama mnajua mambo inaenda vile ground iko, si mnajua mambo ni wanaume, mambo ni mingi, si ndio? So guys, thank you so much for ile love and support yenye mnaendelea kutuonyesha hapo online. Actually tumeingia 6K, tuko 6.1. Now we are heading to 7K subscribers. Guys, kitu imenileta hapa ni about the story ya MOPHA. Amekuwa akini reach out, ameni reach out but sikukuwa kwa ile nafasi labda ya kusema ati naweza record hiyo voice note niwaeke. I'm sorry but alikuwa na request. I don't know ako na plan gani, but kuna wale watu wameni reach out kwa simu, kuna wale watu wamenipigia simu, kuna wale watu wamenitumia ma message WhatsApp, inbox, direct calls kutoka maeneo mbalimbali, wananiambia Junior, you have to look for the pastor akuje afanyie MOPHA deliverance na MOPHA atabadilika. Kumbe anatumika na nguvu za kiganga, hivyo ndo mlikuwa mnasema. So guys, apart from MOPHA kunitafuta kwa simu, sijakuwa nikiongea na yeye, na mliona vile kulikuwa pale kwenye True TV, mliona mambo vile iliisha, mliona mambo vile ilielekea. So unapata amekuwa akinitafuta kwa call. Alikuwa anataka kuongea na nyinyi guys, na mimi najua nitamu in case najua sijakuwa na yeye before, tumekaa more than 2 months kama hatupatani, so unapata labda ile trust pia kwangu sitamtrust vile, but now the problem is mnakubali nimlete kwa kamera muongee na yeye? I'll have to, mimi naweza mtafuta kwa call na niweze kuongea na yeye, ama niweze kukuja na yeye hapa kwa kamera muongeze kuongeleshana na yeye. Kama kutakuwa na swali lolote unataka kuuliza, unaweza uliza pia hilo swali, na I know tutaenda na comments. Wale wenye wanataka nimlete kwa kamera muongeleshane na yeye, mumuulize hiyo maswali yote. Unajua, najua mko na a lot kumuuliza what was happening, aya kulienda namna gani huko kwenye ulikuwa, si ndio? Kuna watu wako na maswali mengi hapo nje yenye labda wakiweza pewa nafasi wanaweza jieleza ama wanaweza elezea kitu. So guys, I really appreciate nyi mmeona kwenye God mwenyewe ametutoa, mnaona kwenye Mungu ametutoa. Kuna wale walikuwa labda wameshaamini already MOPHA haezi badilika, haezi change, haezi, mnajua vizuri zile judgment zimekuwa huku online, but all in all, Mwenyezi Mungu ameamua kutenda. Unajua wanasema nao Mwenyezi Mungu akiamua kufanya kila kitu kiwe kwa nafasi ya kila siku ama kwa hali ya kawaida ama hali inayofaa. Wanasemanga aje? Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Such a kind of a song. Hiyo song, actually hiyo song nilikuwa naipenda sana nikiwa shule sababu ilikuwa inani motivate sana. So finally Mungu ametenda, si ndio? As you can see, Mungu si ametenda. Mtoto amepatikana, saa hizi najua kila mtu at least ako na amani. Si hata nyinyi guys hapa online najua saa hii mko na furaha, mnaendelea kumrudishia Mungu sifa na utukufu, manake ametenda ishara na ameweza kutuonyesha testimony in our own eyes. Tumejionea testimony na kama ushuhuda tuko nao, na I think saa hii pia mnaweza kuwa na something to say.
Fungua kamera watu wakuone. Share, welcome. Selector Bill, welcome.
Kama mnaweza pewa nafasi labda pia kusimama hapo kujieleza, na najua tumepitia lessons apart from kwa ile kitu imefanyika ama apart from hizo vitu zote, kila kitu kikisha settle, we will have to communicate with MOPHA sababu we have a lot to work on, sababu inafaa
We Lewi, ni watu Ema anataka kukuona, kubali.
aende home, aende aombe msamaha home. So unapata haezi enda peke yake, I'll have to mpeleke, ama kama itashindikana, kuna yule fan alikuwa ameniambia, "Junior, you will have to pick Pastor Nancy, muende na yeye mpaka nyumbani, muweze kuenda kufanya mjadala huko hivyo na wazazi, na yeye atawaelezea kila kitu." Mi na mimi nikaona pia ni best idea. Apart from kuenda sisi tukiwa peke yetu, pia tunaweza enda na mtumishi wa Mungu, si ndio? Na unapata tutaendelea kubarikiwa na kila kitu kitaendelea kunyoroka. So guys, mi nawashukuru sana kwa wale wenye wametuweka kwa maombi actually, tangia hiyo wakati. Actually this nini, hii kesi imetuchukua more than 2 months. Yeah, more than 2 months. Imekuwa kesi ya 2 months, imekuja imetuhangaisha, imetusumbua, imetuvuruga, lakini all in all, unapata kila kitu tunaendelea tu ku appreciate tu, ku appreciate, ku appreciate, ku appreciate, na pia tunaendelea ku keep on praying, tunaendelea kuongezea maombi, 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 na unapata kila kitu kinarudi kwa njia ya kawaida. So guys, be blessed. Thank you so much kwa wale wenye wanaendelea kusubscribe, wale wanaendelea kucomment, wale wanaendelea kulike na wale wanaendelea kushare. Actually nyinyi ndio mnatupatia chakula chetu cha kila siku. The way you keep on viewing, the way you keep on commenting, the way you keep on watching, the way you keep on sharing, liking. Actually hapo ndo tunatoa unga wetu wa kila siku kutoka kwa wale wana YouTube program, si ndio? After mumejitolea kufanya hiyo kazi yote. Najua sio vizuri na sio, acha niseme labda sio vizuri pia ku appreciate, maanake ni nyinyi mnafanya tuendelee kuwa wazima na tuendelee kukua mahali tupo. Actually haingekuwa nyinyi hatungekuwa mahali sasa hivi. So be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Bye bye. Tupatane kwenye street iwapo nitaweza kupatana na anything. Be blessed. Bye bye. Next time.